Ndiyo. Ndiyo bana. Ndio.
Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Mwigulu Lameck Nchemba amewasilisha bungeni mapendekezo ya mwongozo wa maandalizi ya mpango wa bajeti ya serikali na mapendekezo ya mpango wa maendeleo wa taifa kwa mwaka 2023/24, na wabunge wameanza kujadili hotuba ya Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Nchemba, na huu ni miongoni mwa michango iliyotolewa bungeni jijini Dodoma.
Sana. Naomba na mimi nichangie kwenye mpango huu, niongeze mambo matatu ambayo siyaoni kwenye mpango. Lakini kabla sijaongeza hiyo, niseme kwamba mpango huu ni muhimu sana kwa sababu ndio mpango wa kwanza tangu tutoke kwenye janga la COVID-19, lakini ndio mpango ambao utatuambia ni kwa kiasi gani tunaenda kukamilisha au kuachieve our National Development Vision 2025. Umuhimu wake ni mkubwa sana. Na tunafahamu kwamba moja ya mafanikio ya jumla ambayo tuliyapata mwaka 2020-2021 ni Benki ya Dunia kuitangaza Tanzania kwamba imefika uchumi wa kati, lower middle income country. Pamoja na kwamba, na hii itakuwa ni muhimu Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri akalitolea msimamo baadaye, kwa sababu tunasikia takwimu zingine zinasema tumeshuka, zingine tupo pale pale. Ni muhimu serikali ikaliweka vizuri jambo hili, ni kubwa sana, sio jambo la kupita hivi hivi. Lakini leo nilikuwa nasoma taarifa za World Bank kwenye website yao, na waheshimiwa mkagoogle, wana update kila baada ya muda fulani. Kwa mujibu wa takwimu hizo za Benki ya Dunia, nchi yetu mwaka 2021 ilikadiriwa kuwa na pato la dola za Kimarekani bilioni 67.78 na sio bilioni 62. Ukifanya hesabu kwa idadi ya watu wa sasa, hiyo inatupa GDP per capita income ya dola za Kimarekani 1135.5. Kwa hivyo utaona kwamba tumepanda kidogo kuliko mwaka 2020. Kwa hiyo hoja kwamba tumeshuka haiwezi kuwa kweli, na ni muhimu tukalinda mafanikio yetu kwa wivu mkubwa sana, ni muhimu. Kwa hiyo ningeomba Mheshimiwa Waziri wa Fedha atakapohitimisha hili jambo alitolee kauli nzito ya kueleweka ili nchi isibabaike, tumeshuka au tupo pale. Mambo matatu ambayo ningependa kuyaangalia ambayo siyaoni kwenye mpango vizuri. La kwanza ni swala la umuhimu wa kuendelea kupambana na umaskini. Akitoa ujumbe mahususi, ukichukua mpango wetu wa maendeleo, ukurasa wa kwanza kabisa kuna ujumbe mahususi wa Mheshimiwa Rais pale. Na katika ujumbe wa mahususi huo, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan alieleza kwa uzito changamoto ya umaskini, na alitumia maneno haya, naomba ninukuu: tunapoanza utekelezaji wa mpango wa tatu, sote tunatambua changamoto zilizo mbele yetu. Umaskini bado unaendelea kuwepo nchini licha ya jitihada kubwa zinazowekwa katika kuimarisha maendeleo ya watu. Aidha, utofauti wa kiwango cha kipato na matumizi unaendelea kuwepo katika jamii zetu, ikiwa ni moja ya kati ya viashiria vikubwa katika kufikia malengo kusudiwa Dira ya Taifa ya Maendeleo. Moja ya sababu za msingi ya mwenendo hafifu wa upunguaji wa maskini licha ya ukuaji imara wa uchumi ni kutokufanikiwa kikamilifu kwa Tanzania katika kuongeza tija na uzalishaji katika sekta za msingi. Haya ndio ni maneno ya Mheshimiwa Rais kwenye utangulizi wa mpango wa maendeleo. Anatambua kwamba bila kuwekeza katika sera za msingi za kuongeza tija hatuwezi kutoka. Kwa hiyo ni jambo la kubwa, lakini katika mpango wetu wa maendeleo ya miaka mitano, lengo la namba 12 linazungumzia umaskini tu, na linasema kuongeza kasi ya ukuaji uchumi jumuishi na shirikishi kupitia mikakati ya kupunguza umaskini. Hili ni jambo la msingi sana katika mpango wetu wa maendeleo. Sasa utafiti wa Benki ya Dunia unaonyesha waziwazi kwamba kutokana na janga la COVID, watu 140,000 katika nchi hii walipoteza kazi katika sekta rasmi, watu milioni 2.2 walipoteza kipato, na utafiti unaonyesha vile vile kwamba bila kuchukua hatua mahususi watu 600,000 watatupwa kwenye dimbi la umaskini. Kwa hivyo ni muhimu mpango wa maendeleo uonyeshe jitihada za kushughulikia umaskini bayana. Sasa nimesoma mpango katika kurasa ya 161, nilikuwa na search pale, Neno umaskini limejitokeza neno moja katika mpango mzima, neno umaskini lipo moja tu, na limetajwa kwenye swala la kushughulikia kunusuru kaya maskini. Hii haitoshi. Tuwaombe wataalamu wetu warudi katika mapendekezo ya mpango, watuletee mikakati ya kupunguza umaskini katika nchi. Hili ni jambo la msingi sana. Katika mpango tutakao kuja kupitisha mwezi wa pili, tuone bayana mikakati inayoshughulikia umaskini. Eneo la pili ambalo sijaliona ni swala la idadi ya watu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nchi yetu sasa tunafahamu, hatubahatishi tena, tupo milioni 61.7 na tumekuwa kwa kiwango cha 3.2%, ongezeko kubwa kuliko miaka yote ya sensa. 1989 mpaka mwaka 2002 ilikuwa 2.9, 2012 mpaka 2012 ilikuwa 2.7 million, 2.7%. Sasa hivi ni 3.2%, ndio kubwa kuliko tangu tuanze kuchukua sensa. Sasa ongezeko kubwa la idadi ya watu lina sura mbili. Sura ya kwanza ni fursa, kwamba mpo wengi, kwa hivyo ninyi ni soko. Lakini sura ya pili hiyo ni kwamba mna uhakika wa wafanyakazi wenye nguvu za kufanya kazi kwa sababu mpo wengi. Lakini pia uzuri ni kwamba kwa structure ya population yetu 70% wapo chini ya miaka 35. Kwa hiyo kwa kweli watu wetu wengi tulionao katika nchi ni watoto na vijana, na ndio maana hata mimi mwenyewe mwenye miaka 50 plus siku hizi vijana wanaita mzee. Mzee kwa sababu gani? Nimekuja kugundua hata kama watu wengi ni watoto na vijana, wewe miaka 50 na plus wewe ni mzee bwana. Kwa hili ni sawa. Sasa ili uipate hiyo unahitaji nini? Population dividend wanaita wataalamu. Kwanza lazima uwekeze katika elimu sana. Lazima uwekeze katika mpango wa kupunguza umaskini, lakini lazima uwe na chakula cha kutosha. Bahati mbaya sisi kwa sasa karibu kila kitu hakitoshi. Katika shule, kama ni madarasa, kama ni walimu, everything we talk about haitoshi. Maana yake nini? Lazima turudi katika miaka 70, miaka 80, tuanze kuzungumzia swala la uzazi wa mpango. Hili jambo haliwezi kukwepeka. Nchi hii ilikuwa champion wa family planning 1970s, 1980s, na ndio watu tukaweza kupunguza ongezeko la kasi la kiasi hicho. Hapa tulipofika, Mheshimiwa Mwenyekiti, lazima hilo lifanyike. Na mimi napendekeza kabisa kwamba tufanyie mabadiliko Tanzania Commission for AIDS, tuiongezee jukumu la family planning. Hili ni mapendekezo yangu ambayo ningeona kwamba ni muhimu yaingie kwenye mpango wetu wa maendeleo. Eneo la mwisho, tumesema kwenye lengo namba 11 kuimarisha jukumu la mamlaka ya serikali za mitaa katika kuleta maendeleo na kuongeza kipato katika ngazi ya jamii. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye mpango huu huoni chochote kuhusu kuimarisha local government authorities. Nimeshasema, narudia tena, itakuwa ni vigumu sana kwa nchi hii kudhani kwamba tunaweza kupiga kasi ya maendeleo from the center. Nchi hii ni kubwa, ina watu wengi, lazima tuimarishe serikali za mitaa. Na katika kuimarisha serikali za mitaa tunazungumzia income. Vyanzo vya mapato katika local government authorities havipo. Tungetaka kuona mpango wa maendeleo deliberate kabisa unaanzisha vyanzo vipya vya mapato.
Mheshimiwa Mkumbo, kengele ya pili. Asante.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana, asante.
Asante.